Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kila siku zinavyosogea katika maisha yetu ndiyo maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mmoja baada ya jingine yanavyotimia. Katika moja ya jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia ni kwamba kiyama hakitosimama mpaka elimu iondoshwe, na kuondoshwa kwa elimu ni kuondoshwa kwa wanawachuoni, mmoja baada ya mwingine anaondoka, kwa maana anakufa mmoja baada ya mwingine, na tuliobaki hatutaki kusoma. Tukishachukua simu zetu na Google na hivi, sisi twaona tayari tumeshasoma. Huyu Shekhe Google ndio shekhe mkubwa sasa hivi dunia nzima yamfuata yeye, anayekuwa na jambo lake fatwa kwenye Shekhe Google. Lakini haya ni makosa. Lazima tupige magoti kwa waalimu, tusome elimu ya dini yetu kama vile tunavyotumia gharama nyingi kwa ajili ya kuisoma dunia yetu. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu, kuijua elimu ni lazima, sio jambo la khiari, ni wajibu, sio jambo la khiari. Ala kulli muslim, kwa kila Muislamu. Ndugu zangu katika imani, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alipokuja Jibril kwa mara ya kwanza kumfahamisha kwamba yeye ni mtume, neno la kwanza alimwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Leo mimi na wewe elimu ya dini tumeipuuza, tumeitupa, tumeiona haina maana, ni jambo la mwisho. Watoto alfajiri wataamshwa waende shule, na wakirudi watawekewa na homework, na walimu wa tuition wataletewa nyumbani, lakini mtu hataki kujua mtoto wake anajua nini. Vipi mtoto huyu atakuinulia mikono akuombee kwa Mola wako ukiwa wewe uko kaburini? Vipi mtoto huyu atatekeleza ibada zake? Ikiwa si lazima sisi kusoma tukawa mashehe, ni lazima sisi kusoma tukaijua dini yetu. Mtu akaijua swala yake, akaijua saumu yake, akaijua hija yake, akaijua zaka yake, akajua yaliyokuwa haramu na akayajua yaliyokuwa halali. Hii ni lazima, ni faradhi kwa Muislamu kuyajua mambo haya, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa hatutaki kuisoma dini. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie elimu yenye manufaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na ufahamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.